Tokea Arusha naitwa Korumba Lebabas na huu ni mwendelezo wa taarifa inayomhusisha kijana Joseph Justin, dereva wa pikipiki ya miguu mitatu maarufu kama bajaji, ambaye alisababishiwa ulemavu wa kuvunjika kwa mguu na maafisa wa LATRA waliokuwa katika operesheni ya kuwakamata waendesha bajaji huku akishirikiana na migambo. Katika taarifa ya awali tulieleza kile kilichotokea, lakini sasa tunapata nafasi ya kuzungumza kwa njia ya simu na kiongozi wa bajaji mkoa wa Arusha. Anaeleza kwamba bajaji ya kijana Joseph Justin ilikuwa haina shida yoyote, imesajiliwa na LATRA, inalipa mapato na ina leseni pia ya kufanya shughuli hiyo ya kusafirisha watu kama hapa anavyoeleza.
Hapana, chombo ana leseni ya udereva na bima, amelipa mapato, lakini pia amelipa LATRA. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa nacho ni ule mchoro ambao tunawekewa baada ya kulipa LATRA unaonyesha namba ya kituo unachopaki, eneo la kituo unachopaki. Lakini pia kwa kituo alichopangiwa hiyo hawawekewi hizo alama. Maanake kwa yeye alivyoniambia amepangiwa Mirongo. Na ni hapa katikati tu ndo tunawekewa hiyo alama. Hakuwa anachanganya na vitu vyote kama leseni.
Sasa alikuwa anafukuzwa kwa sababu gani? Kwa maelezo ya LATRA, maana nyinyi si mtakuwa mmeshawasiliana nao.
Kwa kweli kama mimi mwenyekiti, kwa sababu sikuwepo eneo hilo, baada ya kuuliza pande zote mbili, LATRA wanasema yeye alikuwa anakimbia kuwakwepa, lakini kwa upande wake yeye na madereva wengine wanasema askari mgambo aliidandia bajaji ikiwa inatembea ikasababisha ajali. Kwa hiyo kwa kweli maelezo ndo yako hivyo kwamba LATRA wanasema alikuwa anawakimbia, lakini madereva wenzangu wanasema alikuwa anapita askari akaidandia, kwa hiyo ikatokea steering kupinda na bajaji kwenda kuanguka.
Wao LATRA wanawatumia hao migambo, na labda waliwaambia kwamba wana operation yoyote kama viongozi wa bajaji mkoa wa Arusha.
Operation imeanza mwaka jana mwishoni, na wakati wa operation hii imeanza tuliwafuata tu kuwaomba wote, tunawaomba utaratibu ubadilike au yani marekebisho yafanyike kulingana na hii yote ilisababishwa na mgomo wa daladala miaka fulani, kama mwaka umepita au miaka miwili nafikiri. Kwa sababu daladala kuwa wanakuwa mara kwa mara wanalalamika. Kwa hiyo nao wakilalamika kwamba sisi bajaji tunaingilia ruti zao, LATRA nao wanaingia barabarani kwa ajili kama ya kukagua kagua vitu vinavyoendelea. Lakini hili zoezi limeanza mwaka jana, wakastopisha nadhani kwa sababu ya zile sikukuu. Kwa hiyo ni mwendelezo, na viongozi tunajua toka mwaka jana, na walituambia wataendelea, na madereva pia toka mwaka jana mwishoni wanajua hili zoezi linafanyika.
Sasa katika hayo maelezo haya ya kuendeleza hilo zoezi, katika lile eneo ambalo huyu kijana wenu wa bajaji, wewe kama mwenyekiti unaona lina ruti ya haisi au ilikuwa lina ruti yoyote ambayo ilifanya wao waifukuzie na kudandia kwa juu?
Kwa kweli inashangaza, kwa sababu kwa askari mwenye mafunzo kurukia chombo ambacho kiko kinatembea ni kuleta athari. Vitu vyote, hata baskeli, hata kwa mtembea kwa miguu akiwa kwenye spidi, yani itatokea tu pushing ambayo italeta madhara. Kwa hiyo kwa kweli hakikuwa kitendo cha weledi kama askari mwenye mafunzo.
Na hadi sasa hivi hali ya majeruhi ni wangapi na wanaendeleaje?
Kwa kweli mpaka sasa hivi, na yule bahati mbaya sikumpata yule majeruhi, yule abiria, lakini dereva wetu sisi alivunjika mguu na alifanyiwa matibabu jana, akafungwa kwa mujibu wa hospitali, wakamfunga ile POP na akatoa ruhusa ya kwenda nyumbani. Kwa hiyo ni mtu alivunjika kweli mguu na majeraha madogo madogo ya mikwaruzo, lakini pia bajaji imepata majeraha ya kuvunjika kioo na sehemu ya ubavu mmoja kupinda. Na mizigo pia iliyokuwa kule baadhi iliharibika, ikiwemo mayai na vitu vingine vichache vilikuwa kwenye bajaji pia viliharibika.
LATRA au wao migambo wameonyesha kujutia hilo au kushiriki katika matibabu yake au chochote kuonyesha kwamba hakikuwa sawa?
Kwa kweli, kwa taarifa tu ambazo ninazo, mfawizi jana tuliongea naye sana, mfawizi wa LATRA, na alitamani kwenda kufuatilia, tuambatane kufuatilia kujua hali ya mgonjwa kwa jana, sababu mgonjwa alikuwa amesharuhusiwa.
Ikawa changamoto kupata mawasiliano kwa sababu hata mimi sijui nyumbani kwa mgonjwa, ila leo nimepata taarifa kwa mwenyekiti wa kituo chake na mfawidhi wa LATRA ameingia kwenye kikao, na sisi pia viongozi wa bajaji tumeitwa kwenye kikao TRA, tukakubaliana saa 6 mchana baada ya hivi vikao kumalizika twende tufuatilie kujua madhara na hali ya mgonjwa imefikia, mgonjwa kwenye hatua gani kiafya.
Okay, kwa hiyo huyu mfawidhi wa LATRA ni kama anajutia kwa kilichofanywa na vijana wake, anaona kuna makosa ya kiuweredi.
Si mheshimiwa sijui, lakini anaonyesha ushirikiano. Kujutia bado, kwa sababu bado yani kuna namna tunarushiana mpira nani mwenye makosa, ila yeye anaonyesha nia ya kwenda kutembelea kujua hatua za mgonjwa ziko. Kama ndio namna ya kujutia hivyo labda, lakini yeye ameonyesha tu ushirikiano, yuko tayari kwenda kushiriki kujua hali ya mgonjwa iko vipi.
Sawa, nikushukuru sana mwenyekiti.
Kwa upande wao LATRA mkoa wa Arusha kupitia kiongozi wao walikuwa na haya ya kusema.
Cha afisa wako na yenyewe iko kisheria au
Na nimepokea taarifa kuwa katika ukamataji huko, katika kazi hiyo inaendelea, maana hili zoezi linaendelea siku zote. Kwa kuna madereva ambao wamekuwa standby wakiona watumishi wakiona LATRA, wakiona jeshi la polisi wanakimbia. Sasa kuna taarifa nilikuwa napewa kuwa kuna mmoja alivyowaona akakimbia. Katika kukimbia ameenda kugonga kwenye ukuta. Kwa taratibu za kisheria nyingine zinafuatiliwa kujua changamoto ni nini na kwa nini alikimbia. Alikuwa anaogopa, hana leseni ya udereva, hana sifa za kuwa barabarani, ni kwa nini? Kwa hili tusiliongelee kwa sababu tayari vyombo vya sheria vinafuatilia kwa kuanzia muda huu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.